Yaani wewe hata nashangaa ni kama wewe ulipata E. Wewe hakuna mahali, yani hauna akili kabisa Sifuna. Fikiria. Wewe mwenyewe una pesa, una chochote, unataka kubeba jamii ya Mulembe ndio iende ipangwe tena. Mambo ya kupangwa sisi iliisha. Sisi hatuwezi penduka ama kukufata wewe Sifuna. Jamii ya Mulembe hatukufati. Wale wanakufuata waende kupweka nao. Hao ni watu wenye kwa nyumba ya Mulembe wenye wanafuata Sifuna hatuwahesabu. Nyinyi hamna akili, fuataneni na Sifuna mwende mkienda. Nataka kuongelelea hizi porojo nasikia za Homa Bay. Kwani nyinyi watu wa opposition mko na shida gani? Yaani rally yenu mnaanzanga kutangaza 2 months. Yaani 2 months time ndio mnaanza kutangaza. Si mkuwe tu mnaamuka mnasema tunaenda kesho wapi? Tunaenda kesho Homa Bay. Sasa hii inaonyesha ya kwamba nyinyi mambo yenu haieleweki, hamna mwelekeo, hamna msimamo, hana hamjielewi watu wa opposition. Kwanza nataka kusema ya kwamba wewe Sifuna hautoshi. Wacha hiyo kiherehere uko nayo kudanganya watu ati kura za Waluhya wote. Waluhya gani ndio watakupea kura? Waluhya gani ndio wataleta kura zote Sifuna? Sisi Waluhya Sifuna, kura zetu ni za William Ruto. Nakwambia na ninakwambia, huwezi kututoa kwa serikali unatupeleka nje kwa mashida Sifuna. Sifuna, kwanza mwenye anakuendesha dereva yako ni Uhuru Kenyatta. Sifuna, huwezi kumbuka na huwezi fikiria ile shida Uhuru aliletea watu wa Western. Eh? Watu wa Western tumepitia shida sana Sifuna, sababu ya huyu Uhuru mwenye amekuweka wewe sasa, amekuweka unatembeanga siku hizi na wasichana wa mlima. Ati ndio sasa unakuja, yani Uhuru atumie wewe, wewe upange jamii ya Mulembe, which is impossible. Ninakwambia na nakwambia for free. Usifikirie hii vile unaona hiyo vikundi ya watu ukienda hiyo marali zako za matakataka, usifikirie wale watu unaona ati ndio watakupea kura. Watu wanakuja tu kukuona, wasikize unasema nini. Kitu ya kwanza kwa hizo rally, hata vile ulikuwa Kakamega, ulikuwa Bungoma, hauna agenda. Agenda hakuna. Ndio unataka kutoa mtoto ya Mulembe kwa serikali, alafu unataka Ruto atoke kwa kiti. Bwana Sifuna, Ruto akishatoka kwa kiti, alafu huna mpangilio, kichwa yako haifanyi. Fikiria kwanza nani, kucha polepole my brother. Usifikirie vile unadanganya ati unaenda ukitumia zile rally wingi ya watu ati ndio Uhuru mfadhili wako akupee pesa. Hiyo watu wanakuja tu kuona na washaangalia wewe hauna mwelekeo, hakuna mahali unapeleka jamii ya Mulembe. So we kula pesa ya Uhuru Kenyatta polepole. Sifuna, kula pesa ya Uhuru Kenyatta polepole, lakini sisi jamii ya Mulembe Misri haturudi. Itakuwaje saa hii hao watu wenye unataka tuende kwao walikuwa kwa serikali for 35 years, walisaidia Mluhya gani? Ndio saa hii ati wanatuita cousin. Ndio saa hii wewe na Pauline Njoroge ni kama bibi na bwana. Kwani Sifuna siku hizi ulioa Pauline Njoroge? Na huyo Badi ama ni Chenzi huyo? Hao ndio unatembea na hata nikiangalia vile unatembea hakuna Mluhya unatembeanga na yeye. We uko na wanawake wa Kikuyu. Wamekuweka huku na huku na huku. Wewe chunga Sifuna, hatuko ready kukuzika saa hii. Mahali unaelekea utawekewa sumu ushangae. Nakwambia for free. Aya, nataka kuongelelea hii mambo yenye wanasunguka nayo ya Homa Bay. Makuns, nyinyi wenyewe mshapeleka makuns. Tunajua master wa kuns ni Babu Owino, huyo ni master. Anafatwa na Orengo. Mumesaidiwa na Gachagua, tayari mlishaferi makuns wako huko. Yaani mnaendanga mnachilipua wenyewe, mnachipika wenyewe, ndio sasa waseme ni serikali. Tunawajua hiyo mambo yenu na hamna mwelekeo. Mambo yenu inaenda na itaisha. Na Sifuna, tafadhali, ukishindwa kubali. Hakuna, sisi hatutakubali turudi huko kwa Wamunyoro. Never. Hata kama Raila alikufa, wacha apumzike mahali yako, lakini mahali alituacha, Raila alituacha mahali tuko sawa. Tuko sawa hapo, maendeleo inaenda kwetu, tunaona affordable house, tunaona Mau Summit Rironi Road, tunaona maendeleo, SHA is working, watoto wanapata bursary on time kwa shule. So sisi tuko sawa kwa William Ruto. Naye vile naelewa William Ruto, William Ruto hatishiki Sifuna. Wewe ni chawa, wewe ni chawa kwa William Ruto. Wewe huwezi pangana na William Ruto Sifuna, nakwambia for free.
We ni kama kunguni, ni kitu yenye itafanyiwa hivi haraka haraka, hiyo tunamalizana na wewe saa 2 asubuhi, Bwana Sifuna. Wacha nikwambie, na usianze baadaye ati unataka kuomba uingie serikali. Hiyo nakwambia, ng'ang'ana na hali yako, na umeenda peke yako na umeenda na tumbo, yani umeenda na tumbo kwa uhuru. Yani hii Linda Mwananchi ni linda tumbo, linda uhuru. Hizo ndio vitu mko nazo. So chenye nakwambia, wachana na hizi propaganda ya goons. Nyinyi wenyewe ndio magoons. Mbona kuna siku hiyo yenye mlisema wamepanga goons, kuangalia kotini, Orengo ndiye amesimamia goons tena. Si inamaanisha wale goons ni nyinyi upanga. So hii mpangilio yenu ya magoons, pangeni huko Homa Bay, lakini watashangaa. Na vile naelewa William Ruto, yeye haogopi. Kitu ya kwanza, opposition hamna agenda. Kitu ya pili, hamna akili. Kitu ya tatu, yani nyinyi ni upepo yenye ieleweki inaenda wapi. Yani kwani Sifuna hii kusoma ukasoma kukua wakili, yani ulisomea wakili for nothing. Yani wewe hata nashangaa ni kama wewe ulipata E. Wewe hakuna mahali, yani hauna akili kabisa Sifuna. Fikiria wewe mwenyewe una pesa, una chochote, unataka kubeba jamii ya Mulembe ndio iende ipangwe tena. Mambo ya kupangwa sisi iliisha. Sisi tunakaa kwa serikali ya William Ruto, tupanganie hapo ndani, na hapo ndani ndio tutafinyana, hatutoki hapo. Wewe surura kule nje, ng'ang'ana kule nje, hiyo ni yako. Enda na wale utaenda nao. Jamii ya Mulembe uzuri tumezaliwa tuko wengi. Three quarter tutaenda na William Ruto. Wewe ukienda na hiyo quarter, we have no problem. Wewe enda na wale, ujue nyumba unaweza zaa wajinga, uzae walevi, uzae kila takataka. Sasa wewe enda na zile hizo takataka zenye ziko kwa nyumba ya Mulembe, zile zinakufuata. Lakini sisi watu timamu tunafata William Ruto ambaye ako na sword na tunaona maendeleo yake. Sisi hatuwezi penduka ama kukufata wewe Sifuna. Jamii ya Mulembe hatukufuati. Wale wanakufuata waende kupweka nao. Hao ni watu wenye kwa nyumba ya Mulembe wenye wanafuata Sifuna, hatuwahesabu. Nyinyi hamna akili, fuataneni na Sifuna mwende mkienda.
Wacha leo niongee kwa hii maneno ya Linda Wananchi. Hii Linda Wananchi wamekuja na kiburi na wanajisikia sana kwa hii Kenya. Lakini mimi nashangaa sana kuona watu wa Linda Wananchi saa hii wanalia ati mara oh, mwanamke Gladys Wanga ati anapeleka goons Homa Bay. Kwani Homa Bay hakuna watu? Wacha niwaambie, sisi tunajua vizuri. Wacha yule mzee mwenye anasemanga yeye na ako na intelligence. Sisi tuko na intelligence. Mimi mwenyewe niko na intelligence na najua Rigathi Gachagua amebeba magoons hapa kutoka Nairobi kupeleka Homa Bay. Na tunajua vizuri sana washajipanga waende wapigane huko, wakuje waseme ati sijui oh, mara serikali anapiga watu wa Linda Wananchi, serikali hataki rally ya Linda Wananchi ifanyike. Sisi tunajua hii mpango yenye mmepanga. Ya kwanza mkubwa wa goons ni huyu huyu Babu Owino pale kwa Wajaluo, yeye ndio number one na tunamjua. Ya pili, saa hii wameshikana na huyu mtu wa Mlima Kenya, huyu Rigathi Gachagua. Ati wanataka kupiga Gladys Wanga, wanataka kupiga serikali. Sisi si wajinga, akili yetu inafanya kazi. Ndio maana saa hii mimi kila siku nashindanga kusema Wakikuyu wasijione kama hii Kenya ni yao peke yao. Hii Kenya ni ya kila mtu na kila mtu ameruhusiwa kufanya kitu yoyote yenye anataka. Lakini saa hii juu mnaenda huko Nyanza, mmeanza kusema ati mara oh, mmepangiwa goons, mara oh, mara oh. Saa yenye Kindiki alienda pale Meru, mbona mkumpelekea goons? Saa hii ndio mnaenda kwa Wanga, mnataka kuenda kumpelekea goons, mpige nayo serikali. Tuko macho. Nyinyi Wakikuyu tuko macho. Pale si mlipenda pale Kindiki? Mbona mkupelekea Kindiki goons? Watoe vita huko, wakuje waseme ati nyinyi, ati watu wa serikali wanapigana na wananchi. Msitudanganye. Msitudanganye. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, kuwa na akili ya kufunguka. Kila siku na supportingi Kindiki asitolewa kwa hiyo deputy president. Lakini mimi nashangaa kuona na support mtu mwenye anatembea hivi, mtu mmoja.
President, kwa nini unatembea mtu mmoja kama unajua uko na teams zako wenye wanakusupport? Juzi tumeona hapa KICC ulisimamishwa uongee, badala tusimamishe hata mtu mmoja wa Mount Kenya mwenye umetembea na yeye mwenye anakupea support, hakuna. Ulitembea peke yako. Kwa nini? Isikuwe unatudanganya wewe mwenyewe unajua vizuri watu wako umewasunda huko kwa Gachagua, alafu unakuja hapa kutudanganya juu uko saa hii kwa kiti, unakuja hapa kutudanganya ati tuko pamoja. Mimi chenye naona tuko pamoja, hii ni uongo, tunadanganyana. William Samoei Ruto huyu jamaa kama hawezi leta watu wake, kama hawezi tembea na watu wake, atolewe. Hata mimi sahii nimeunga mkono Kindiki atolewe. Juu hakuna venye unaweza tembea peke yako ukitudanganya ati tuko pamoja, tuko pamoja, ati umegawa Mlima Kenya. Hakuna venye unaweza gawa Mlima Kenya we mtu mmoja peke yako. Lazima uungane na wale wenye mnasikizana na wao, mkuwe pamoja, ndio at least tupate kura ya pale Mlima Kenya, hata kama ni nusu. Hatutakubali Kindiki, hatutakubali hivyo venye unaelekea, hatutakubali. Na sisi kama watu wa broad base tumesema watu kama tuko pamoja tukue pamoja. Maneno ya kutuambia ati tuko pamoja na watu wako umewachukua umeweka kwa ile nyumba yenyu huko penye mnakutananga usiku, hatutakubali. Tuambie wewe kama mtu wa Mlima Kenya, unatupea watu wangapi na wakina nani? Sahii wacha kutudanganya. Alafu kesho kesho hapa unasikia unaanza kulia venye Gachagua nakwambia ati sijui mara oh, ati ndugu yangu unadanganywa. Unaona venye umeanza kusukumwa ati huwezi tembea kwa red carpet. No. Wacha kutudanganya. Plans zenyu watu wa Mlima Kenya, kama huwezi ungana na hawa watu wa tutam, wewe tunakutoa na tutaki mtu mwenye anatudanganya kwa serikali.